Niwaibie siri. Mimi ili mradi nipo kwenye madhabahu na naamini kwamba nipo kwenye ile madhabahu na ni Mungu yuko pale. Maana mimi huwa naamini Mungu hawezi kunipeleka madhabahu isiyofaa. Kwa sababu namwambia Mungu, madhabahu isiyofaa wewe nitoe tu jinsi uwezavyo. Yaani nitoe kwa namna yako unayoijua wewe. Ila mimi Bwana Yesu ninaomba unipe kuabudu katika madhabahu iliyo hai, madhabahu iliyo yako. Na huwa na maombi yangu ya ajabu kidogo kwamba Mungu nisaidie. Yawezekana wakati nakanyaga kwenye madhabahu, ni kweli huyu mtumishi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna mahali sasa amejichanganya, ameanza mambo ndivyo sivyo. Baba, mimi bado najua labda wewe uko pale, kumbe wewe uliondoka. Sasa atakapojichanganya tu, mimi naomba na mimi uniondoe katika njia yako inayokupendeza. Na Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwake, hawezi kukuacha uabudu madhabahu isiyofaa. Kama yeye alishaondoka hapa na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukaanza kusema, mimi mwenyewe ninaona, si unaona. Mungu mwenyewe aseme na wewe. Je, unaisikia sauti ya Mungu? Mungu akisema na wewe unaelewa? Maana sauti ziko nyingi. Unaweza useme ni Mungu, kumbe sio Mungu. Lazima ujue namna ya kuzipima. Na tumeambiwa tutazipimaje? Kwa njia ya Roho. Maana zile ni kwa njia ya Roho, spiritual. So we have to deal with it spiritual. Sio kimwili tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu utii, utakapotii mamlaka iliyoko juu yako, the higher authority, utaona nguvu za Mungu zitakapoanza kumanifest. Angalia watu wengi ambao hawakutii sauti ya Mungu mahali walipoishia, wameharibikiwa, wametoka kwenye reli. Na ubaya wa Mungu, ukishakuwa umekaa kwenye reli yake afu ukateleza kidogo, kwa acha urudi kwenye ile level, ni kazi sana, ni kazi sana, utastruggle mpaka uweze kurudi kwenye ile level ya Mungu. Kwa hiyo ni vema ku maintain ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ili isije kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa prophet ndio yuko kwenye hii madhabahu. Utakapotii, utakaposikia yale anayosema, njia nyeupe, yani njia nyeupe ile pale, njia ya mafanikio. Ni wewe tu sasa kuamua which is which. Upo mguu pande au uko baridi au uko wa moto, ni wewe kuchagua. Lakini cha pili anasema imani. Imani. Imani yako iko kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Ndiyo, kwa Bwana Yesu. Sasa before imani yako iko kwa Bwana Yesu, hii imani hii inapita wapi? Tusomee Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili mstari wa 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 21. Nyakati wa Pili
Sura
sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 21.
nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia ile sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 20, na neno linasema: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Sasa hapo kuna Vitu viwili. Anakuambia mwaminini Mungu wenu. Cha kwanza tunachopaswa ni kumwamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa uwezo. Ndipo tutakapothibitika. Kuthibitika vipi? Maanake nguvu za Mungu zitadhihirika wapi? Ndani yetu. Lakini cha pili, waaminini nini? Manabii.
Manabii.
Ndipo mtakapofanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa hiyo mafanikio yako kwa nabii, ila imani ipo kwa nani? Kwa Mungu. Cha kwanza unachotakiwa kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu, baada ya hapo sasa, umemwamini Mungu hapo. Ukishamwamini Mungu, hiyo ni imani yako sasa, unaamini kwamba Mungu yupo, uweza, utajiri upo. Sasa utajiri utadhihirikaje ndani yangu? Kibali kipo, mamlaka ipo. Sasa hii mamlaka itadhihirika vipi ndani yangu? Sasa anakuambia hivi, waaminini nani? Manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo kumbe hatufanikiwi kwa sababu hatujawaamini wanaotuongoza. Yaani very simple. Sasa ifike mahali yani kila mtu ajiangalie, mimi na wewe, hivi kwa nini hatufanikiwi na nabii yuko mbele yetu? Inakuwaje hapo?
Nitasoma kwa Kiingereza.
Ndio.
From the book of Chronicles chapter 20 verse 20, and the Bible says, "And early in the morning they got up and went out to the west, land of Tekoa. And when they were going out, Jehoshaphat took his station and said to them, 'Give ear to me, O Judah, and you people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be safe. Have faith in his prophet, and all will go well for you.'"
All will go well for you. Yaani hapo ndo ameua kabisa kwamba all will go well for you. Yaani kila kitu, iwe afya, iwe uchumi, iwe ndoa, iwe nini, all. Hajasema kitu fulani. Yaani anaposema all hadi mchanga. Yaani all,
Kila kitu.
kila kitu kitaenda vizuri kwako. Kwa kuna vitu hapa, yaani mimi mwenyewe nikitoka hapa, yani leo inabidi maombi, kwa sababu kuna vitu bado, kumbe imani bado haipo hapo kwa nani, hatujaamini bado. Yaani kuna vitu hapo bado. Anasema kwamba mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Kweli tunaamini Bwana Yesu wewe upo na ndio ulituumba. Upo, nguvu zina wewe Bwana Yesu, na tunaimba kila siku. Lakini anasema waaminini manabii wake, na hapo ndipo penye mtego mkubwa. Waaminini manabii wake. Na kutokana na wimbi la manabii wengi na watu wanachojua nabii yote ni muongo, wanachojua nabii yote ni wa uongo. Sasa yupi ni wa kweli? Shida ndio inapotokea. Na neno limesema waaminini manabii, na sisi tunaona manabii ni waongo. Mafanikio tutayasikia kwa jirani. Maana mafanikio tumeambiwa yako wapi? Yako kwa manabii. Manabii wakitamka neno linakuwa. Manabii wakiachilia jambo linakuwa. Ndio maana kuna wale wanatutaniaga kwamba hey, ni kazi yenu, napokea, napokea, napokea. Tunapokea ndio, kwa sababu tumeambiwa tuwaamini manabii, ndivyo tutakavyofanikiwa. Nabii kasema pokea gari, nisipokee kwa sababu gani? Na wakati nimeambiwa niamini, na yeye kasema mimi naamini kwamba gari hili nitafanya nini? Nitalipokea kwa njia yoyote ile, kwa sababu ukiachana na habari ya kufanya kazi na Mungu ni wa miujiza. Mungu ni wa miujiza. Lakini sasa kutokana na mfumo wa maisha, Mungu ndio ni wa miujiza, lakini huwezi kusema mimi nitalala hapa eti nione gari limeshuka. Boom! Hicho kitu hakiwezekani. Huo utakuwa uchawi. Lazima ufanye kazi. Ndio maana amesema nitabariki kazi ya mikono yenu. Unajua maandiko ya Mungu yako mengi, kwani kama component, yani vitu vinavyo Vinakusana kwa pamoja ili kuleta jambo fulani. Sasa mwingine, mimi nimeambiwa tu ndege wa angani wapo wanarukaruka na walimi hawafanyi, kwa hiyo na mimi nipo tu na danadana humu ndani nitakula. Tumeambiwa hivi tufanye kazi. Mungu atabariki kazi ya nini? Ya mikono yetu. Atakapobariki kazi ya mikono yetu, halafu nabii akaachilia hapa gari yake, mimi napokea, kwa sababu nitakapopokea nitajuaje nimelipokea hapa? Mara ghafla napata zangu safari, mara ghafla napata zangu semina, mara ghafla si ndio naenda kupatia pesa huko. Lakini usiseme kwamba pesa itashuka kutoka mbinguni, iko hakipo. Tuache ulokole wa kipumbavu.